Alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 1957 Maruku, Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini, akiwa ni mtoto wa tano kuzaliwa kati ya watoto 10 wa familia ya mzee Alexander Kashasha. Elimu. Alianza elimu yake ya msingi Kabanga na kuhitimu darasa la 7 katika shule ya msingi Kabale mkoani Kagera. Alifanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari Shirati na alihitimu masomo yake mwaka 1976. Hakuishia hapo, baada ya masomo ya sekondari alijiunga na mafunzo ya ualimu Songea, chuo cha ualimu, na baadaye akiwa kazini katika utumishi wa umma, mwalimu alijiendeleza katika kozi mbalimbali. Mwaka 1987, mwaka 1989 alisoma Physical Education Butimba, chuo cha ualimu Mwanza, na pia alipata mafunzo ya juu ya Physical Education katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Pia mwaka 2005 alijiendeleza na kupata shahada ya Adult Education Community Development, na ambapo pia mwalimu alifanikiwa kuhudhuria kozi fupi fupi na kupata vyeti vifuatavyo: Confederation African de Football, Olympic Solidarity Coaching Course, na pia mwalimu alipata cheti cha Physical Education and Sports for Service Tutors. Vile vile alipata cheti cha appreciation kutoka Pamba Football Club. Kazi. Theogenes Alexander Kashasha alikuwa mtumishi wa serikali kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 2017 alipostaafu akiwa katika chuo cha mwalimu Vikindu. Pia alifanya kazi katika halmashauri ya Bunda, Musoma na chuo cha ualimu Korogwe. Kutokea kustaafu kwake Mwalimu Theogenes Alexander Kashasha hadi umauti ulipomfika tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2021 saa 7:30 mchana, mwalimu alikuwa akifanya kazi na shirika la utangazaji TBC, na pia alikuwa akifanya kazi kama mshauri mkuu katika shule ya Fountain Gate Academy. Ndoa. Mwalimu Kashasha alifunga ndoa na mke wake kipenzi Elizabeth Samuel Sawe mwaka 1995 katika kanisa la Mtakatifu Joseph. Mwalimu ameacha mke na watoto wawili, Teopista na Teonisna. Ugonjwa. Marehemu Mwalimu Theogenes Alexander Kashasha alianza kusumbuliwa na tatizo la presha toka tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2020 ambapo alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Tumaini Kongowe. Baada ya vipimo kuzidi kufanyika, mwalimu aligundulika tatizo la figo na ndipo alihamishiwa hospitali ya Taifa Muhimbili ambapo aliendelea kuhudhuria matibabu yake, yaani clinic, na maendeleo yalikuwa mazuri chini ya usimamizi wa specialist Dr. Rugayo. Hali ya Mwalimu Kashasha ilibadilika tena ghafla tarehe 4 mwezi wa 8 ambapo alilazwa hospitali ya Herbert Kairuki kwa muda wa wiki mbili, na tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2021 saa 7:30 mchana Mwalimu Theogenes Alexander Kashasha alifariki dunia kwa tatizo la figo akiwa ICU ambapo alikuwa anapatiwa matibabu. Shukrani. Kwanza kabisa, familia ya marehemu inapenda kutoa shukrani zake za dhati kwa mtumishi wa Mungu Nabii Yaspi Paul Bendela wa kanisa la Ufunuo Buza kwa huduma zake nyingi za kiroho za mara kwa mara bila kuchoka hata saa 8 wa usiku tangu tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2021 alipolazwa Mwalimu Kashasha kwa mara ya kwanza hadi kufikia umauti wake, ikiwa ni pamoja na watumishi na waumini wote wa kanisa. Tunatoa pia shukrani zetu za dhati kwa daktari bingwa wa Mwalimu Kashasha Dr. Rugayo wa hospitali ya Taifa Muhimbili, pamoja na madaktari na wauguzi wote wa hospitali ya Herbert Kairuki, wauguzi wote na madaktari wa Muhimbili, wauguzi wote na madaktari wa hospitali ya Nera Temeke, na wauguzi wote pia na madaktari wa hospitali ya Tumaini Kongowe. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa shirika la utangazaji TBC pamoja na uongozi mzima, bila kusahau rafiki yake Jesse John Na dawati zima la michezo la TBC, na walikuwa wakipenda kutumia neno maarufu kwako Mwalimu Kashasha. Kwa namna pekee kabisa tunamshukuru mjomba wetu kwa kupambana bila kuchoka kumuuguza marehemu tangu siku ya kwanza alipolazwa mpaka siku ya mwisho. Marehemu alipokata kauli akiwa ICU, mjomba Gibron Samuel Sawe alikuwepo. Tunakushukuru sana. Tunashukuru sana kwa wale wote walioshiriki kumuuguza marehemu kwa huduma zao walizojitolea, kwa nafasi na namna ya pekee walioshirikiana na familia katika kuwa mchango chanya katika huduma nzima na kushiriki kwa pamoja kumuuguza Mwalimu Theogenes Alexander Kashasha.